Dotto Magari anadaiwa kutelekeza familia yake ambayo hivi karibuni iliibuka kwenye vyombo mbalimbali vya habari, na niseme tu pale mahakamani Mashamsham, katika mahakama ambayo ni ya ustawi wa jamii, maana ustawi wa jamii sasa hivi imehamia pale Wasafi katika kipindi cha Mashamsham. Kama wewe mzee bana uhudumii familia, inabidi upelekwe pale na uweze kuanikwa, uchambwe na vitu vingine, ili mradi tu ujisikie aibu uweze kutoa matumizi. Hilo tumeliona kwa Madebe Lidai, ameweza kuanikwa na mpenzi wake, mkewe, mtalaka wake, kwamba hahudumii familia, ananyanyasa familia na vitu vingine kama hivyo. Na Madebe mwenyewe akaja akajitetea, na imekuwa ni kama sehemu ambayo ya kusoma kesi za kifamilia. Lakini hiyo mimi nafikiri ni jambo zuri, ni kazi nzuri ambayo inafanywa na kipindi kile cha Mashamsham. So ikawa ni zamu ya Dotto Magari wiki hii hii, yani mambo yalikuwa ni moto. Ikawa ni zamu ya Dotto Magari ambaye anasemekana kwamba kuna msichana anaitwa Mary amezaa naye mtoto na ameweza amemtelekeza mtoto wake, ampeleki shule, ampeleki matumizi, mtoto anahangaika, anapata shida, akiumwa ni shida, hana hata bima na vitu vingine. Kutokana na ukubwa wa Dotto Magari, sio mtu wa kufanya vitu kama hivyo. So Dotto Magari amestep in kwenye Mashamsham na kuweza kujitetea na kusema kwamba yule mwanamke anaweza amini. Kilichomkasirisha yeye ni kwamba anamleta mtoto getini anamtupa, wakati akijua kwamba Dotto Magari sasa hivi ana mwanamke ambaye anaitwa Aisha kutokea Tanga. Kwa hiyo hicho ndo complain yake, ndio maana apeleki matumizi na vitu vingine kama hivyo. So lakini pia vitu vingine ni kwamba alikuwa anamdharau sana Dotto Magari kipindi ambacho hana pesa na vitu vingine. Kwa hiyo yule msichana ametoa povu pale, ameongea mambo mengi sana. Lakini Dotto Magari alikuwa down kama ambavyo tunamfahamu ni muongeaji, lakini kwa lile nimeweza kumsifu, alikuwa down na aliweza kujua maslahi ambayo kitu ambacho kilikuwa kinazungumziwa pale ni swala la mtoto na si vinginevyo. Kwa hiyo ameweza kutoa mahitaji na mahitaji mengine ameweza kuwaambia wahusika wa kipindi kina Dida waweze kumfahamisha ni kiasi gani kinachohitajika ili aweze kupia kila kitu ili mwanae asiendelee kupata tabu. So funzo kwa wanawake ambao tunazaa nao, kwa nini tusichague mtu wa kuzaa naye ambaye utaishi naye? Yaani hii inakuwa inasumbua watoto sana kutokana kwamba wewe umezaa naye tu juu juu, hujamuoa, hujafanya nini, eh? Baadaye mtoto anakuja anapata shida na unakuja kuwa mtu maarufu kama hivyo, anaweza anakudhalilisha na kuharibia brand, unafanya kazi na makampuni mbalimbali, inakushushia heshima yako. So ushauri wangu mimi, tukiachilia mbali na masuala ya umbea, lakini tunahitajika kuangalia, kupima watu sahihi ambao tunahitajika kuzaa nao na pengine kuingia nao kwenye mahusiano. So wewe unazungumziaje issue hii ya Dotto Magari? Hii ni